Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa sasa amewasili katika viwanja hivi vya Mandela tayari kuanza kushiriki maadhimisho haya ya siku ya UKIMWI duniani ambayo yanaadhimishwa kitaifa hapa kwenye viwanja vya Mandela mjini Moshi, na punde ataanza kukagua mabanda mbalimbali ya maonyesho ambayo yanajumuisha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa nchini zikihusiana na watu walioathirika na ugonjwa wa UKIMWI, lakini pia huduma ambazo zimekuwa zikitolewa na mashirika mbalimbali kwa watu ambao wana changamoto au wana matatizo ya afya kutokana na VVU. Miongoni mwa mabanda ambayo yameleta mvuto hapa ni pamoja na banda la Wizara ya Afya ambalo kumekuwepo na kifaa maalum ambacho kimekuwa kikipigiwa chepuo na wataalamu ambacho kinahusiana na watu kupima afya zao wao wenyewe. Tunaye mtaalamu hapa ambaye anaeleza juu ya kifaa hicho.
Kifaa hiki au kitendanisha hiki kinaitwa OraQuick, ambacho mtu anachukua, anakwenda faragha mwenyewe, anajipima kwa kufuata maelekezo ya mtoa huduma au kwa kufuata maelekezo yaliyomo ndani ya kitendanishi hichi. Tunamwandaa, lazima uwe na saa ya kuangalia muda wa kusoma kipimo. Kwa hiyo kuna kipimo anapaswa kukichukua na kukipitisha kwenye fizi ya mdomo wake. Anapitisha kwenye fizi ya juu, anapitisha kwenye fizi ya chini, alafu anaweka kwenye dawa. Anasubiri baada ya dakika 20, basi kuna mistari itajitokeza. Ikitokeza mstari mmoja ana maambukizi. Ikitokeza mistari miwili basi atakuwa na maambukizi.
Pamoja na banda hilo pia kumekuwepo na banda jingine la USAID ambalo limekuwa likieleza habari au takwimu mbalimbali kuhusiana na maambukizo ya UKIMWI, huku mkoa wa Njombe ukitajwa kuwa miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa maambukizo ya virusi vya UKIMWI.
Kwa sasa hivi bado takwimu tunazozitumia ni hizi ambazo zimetolewa na Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS, ambazo kwa mikoa yetu sita ni mkoa wa Njombe ndio unaoongoza kwenye asilimia 11.4 ya maambukizi. Tuna ule mradi maalum tunaita Adolescent Girls and Young Women, ambayo tunaita wale vijana balehe wa kike, ambao tunahakikisha kwamba tunawapa nguvu kubwa ya kuweza kujikinga na virusi vya UKIMWI, kufanya maamuzi, lakini pia kufanya yale mema katika maisha yao, hasa kufuatilia elimu, kufanya shughuli za uzalishaji mali, lakini pia na kuelimisha wenzao.